Jamani, nataka niwaambie neno moja kwanza. Nianze na neno moja zuri la baraka. Kwenye huduma zingine pia kuna manabii. Ni kweli sio kweli? Pamoja na kwamba nabii mkuu yuko hapa, lakini nataka muelewe kwamba kila huduma zinapokuwa na manabii wake wakatoa neno la mwaka kwa ajili ya watu wao, lile neno ndio nisikilize. Lile neno wanalolitoa la mwaka ndio litakuwa kifunga njia au kifungua njia, ndio litakuwa mtego au baraka. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo muelewe kabisa, unisikilize kwa makini. Ndio maana unaweza kukuta kwenye mtandao maneno ya unabii ya mwaka huu utakuwa wa hatari sana. Watu wengine si wanaongea hilo neno kwa watu anaowaongoza, hiyo ndio maana yake. Hamjanielewa? Hiyo ndio maana kwa watu wanaowaongoza. Mwaka huu kutakuwa na matukio yatakayoua watu. Hiyo ndio maana kwa watu wanaowaongoza. Yaani hayo matukio hayataanzia mbali na pale. Lakini ukikuta katikati ya giza nene nabii anatamka nyota yako itaangaza. Amen. Mwaka jana nilitamka nikasema nyota yako sio mwaka wa nyota yako kuangaza. Sikusema hivyo. Nimesema itaangaza. Zingatia neno. Kama ilikuwa inaangaza, sasa inaambiwa tena itaangaza hata zaidi. Ina maana kije chochote kitakachokuja, lazima utaangaza na utatoboza upande wa pili. Hilo la kwanza, kamata. Keti niende la pili. Mwaka huu nilisema hivi. Aya, wewe sasa unaweza kurudia nilisemaje? Kwani hilo neno hujawahi kusikia siku nyingine nimelisema? Si hata kulikuwa na kongamano liliitwa kongamano la Kwa nini lije kwenye mwaka tena? Ina maana pale patakapokuwa tight, wakati watu wamebanwa, kuna vitu vinabana watu, vinameza watu, vinafanya purukushani nyingi, wewe ndio utaanza kupanda viwango. Now, understand the prophetic. Elewa unabii. Elewa unabii. Keti. Elewa unabii. Tatizo ni kwamba watu hawaelewi unabii. Nyota yako kuangaza, kusema kwamba sio kuangaza, itaangaza. Hiyo ni mwaka jana. Tulipokuwa tunaingia mwaka jana ndo tukaingia mwaka wa corona. Si ndio mwaka jana wa 2020? Ndo tukaisikia sisi huku sasa. Lakini prophetical, kinabii tayari umeambiwa iwe vyovyote itakavyokuwa, nyota yako itaangaza. Na ili nyota iangaze sana ni lazima kutegemewe giza, some sort of darkness.
Ukiwasha tochi pale kwenye jua, nadhani hata naye yuko karibu yako atasema vipi tena? Una shida? Lakini kuna saa giza lipo, mtu anauliza tochi iko wapi? Mtu yule yule ni mmoja. Nabii anapoongea kitu kisikilize. Kwa sababu gani? Mimi napoona mbele nataka kutoa matamko Mungu anayeniongoza kwa lengo la kuwaokoa watu nao waongoza. Ni watu wachache wanadaka hiyo. Ni watu wachache sana wanadaka. Mungu anaponiongoza kukutamkia ni ili watu ninaowaongoza wasipite mahali pasintofahamu. Kwa sababu ikiwa kila mtu anaongea tatizo tatizo tatizo, sasa tunatokea wapi? Naona hata nabii wetu ameongea tatizo. Tunavukia wapi? Lakini unapoona nabii anakuja, wewe usijali akiwa amekasirika akakwambia mbona mmeketi badala ya kusimama. Hiyo ni baba ndani ya nyumba anakuwa anasafisha safisha wanawe. Lakini unaona tamko lake haliji la laana, bado linakuja vile vile lilivyokusudiwa kuwavusha. Kwa sababu hapa nikishaanza kutamka watu wengi, ngoja nigeukia hivi, maana sitaki kuwageukia wanangu. Watu wengi mtakufa. Sasa ukishasema hivyo utategemea kuzika watu wangapi? Lakini unasema nyota yako lazima sio iangaze, itaangaza. Ina maana kuna kitu kitakuja, lakini nyota yako itaangaza. Haleluya. Na ndio sasa wengi mwaka jana mmevuka. Mwaka jana mimi nakumbuka hapa jamani, kweli wakati nimeanza kuongea kuhusu kuwatoa kwenye hofu za corona hapa, watu mlikuwa mnatetemeka hivi. Mimi si ndio nilikuwepo nawaona? Keti useme kweli vizuri. Mimi nilikuwa nawaona. Mlikuwa mnatetemeka hivi. Watu wengine wamekaa hivi. Na mnakumbuka niliwaambia hapa chochote nikikwambia utafanya. Mnakumbuka? Lakini nilipokutamkia neno lile la mwaka, maneno yote mengine na maisha yako ilikuwa lazima yafuatishe wewe kuwepo ili nyota yako izidi kufanyaje? Yaani unakuwa umepata assurance ya kuwepo na nyota yako kufanyaje? Haya. Sasa wewe utaenda kufanya kazi. Hebu nenda kafanye homework, fanye kazi kidogo ya kupitia pitia mapitio ya wahubiri wengine na miaka yao walivyowatamkia watu wao. Nenda tukapitie pitie. Pitia hata kwenye mitandao si ipo. Si kila mtu anapeleka kule kutangaza. Mwaka huu pitia pitia tu. Utaangalia. Keti. Sasa wewe ulipata assurance mwaka jana. Mwaka huu ulipokuwa unaingia, nikakwambia ni mwaka wa kupanda viwango. Kwa hiyo ina maana wewe sahau kuhusu kinachoendelea. Hiki hakikuhusu, panda viwango. Hallelujah. Sahau mambo yanayoendelea. Umekusudiwa.
But you've been destined. Umekusudiwa kupanda. Nani anapandisha wafu viwango? Ni lazima uwe hai kama ulivyo. Kwa hiyo ukiwa umelisikia neno unasema asante Mungu upigaye ngurumo, kwa sababu mwaka huu nitapanda viwango. Liwe litakalokuwa lolote, lakini nitapanda. Come on now. So understanding the prophetic. Elewa unabii. Elewa namna ya kutafsiri unabii. Keti. Lazima uelewe namna ya kutafasiri. Ni muhimu sana kuelewa. Unajua kuna wakati mimi nawaangalia watu wanakuja mbele yangu wana hofu muda wote. Full time. Yaani mpaka unasema huyu sijui sasa huyu alifaa awe muumini wa mtumishi sijui mtumishi gani. Yaani huyu naona kama hafai kuwa hata mtumishi wangu. Yaani amekaa na mimi muda wote bado anatetemeka, ana hofu kila saa. Ni wakati neno limekwisha mpa uhakika. Yeye badala ya kusema sahau kuhusu mazingira tunakamata neno, yeye anasema sahau kuhusu neno tulilotamkiwa. Kuna tatizo hili hapa. Unaacha neno unakamata tatizo. Mwingine ameacha tatizo amekamata neno. Huyo anavuka kwa neno, anapenya kabisa kwa neno. Yaani nataka leo uniahidi, yaani angalau, yaani uahidi useme, yaani mimi I want to make you proud. Yaani my spiritual father, I want to make you proud. Baba yangu kiroho, nataka nikufanye ujivunie kuwa na mtoto kama mimi. Hicho ndo nataka useme. Usiache haya maneno yafanyeje? Yaanguke chini. Haya maneno yameokoa watu wengi. Mimi mwenyewe naishi kwa maneno ninayotamka. Biblia inasema, inasadikika ni neno la kuaminika kabisa kwamba hata wanadamu wasipoamini, yeye Mungu anadumu wa kuaminika na analiamini, anakaa katika neno lake. Niliongea mwaka jana, narudia. Kwa nini mna wasiwasi? Niangalie. Na mwaka jana niliwaambia hivyo hivyo. Niangalie. Why are you so doubtful? Kwa nini mna mashaka namna hii? Kwa nini mna mashaka na maisha? Kwa nini mna mashaka na uhai mlionao ambao aliwapa uhai huo amewapa neno la kuushikilia uhai? Kwa nini mna mashaka? Kwa nini hamuoni hata kwa macho haya ya nyama? Kwa nini mmeruhusu masikio yenu kusikia vitu ambavyo ni negative, vibaya, badala ya kukamata neno lililokwisha tamkwa? Lile lina pumzi ya Mungu, lina uhai. Unajua, niangalie, hata kama unatembea hivi ukaona mchawi ameanguka hapa, unasema huyu anihusu mimi, wewe unaendelea mbele. Hivyo ndivyo mwenye haki anayeamini maneno ya kinabii anavyopaswa kuishi. Lakini unakuta unatembea unaona mchawi, he, I say, hebu njoo angalia, huyu anataka kuniua huyu. Jamani, Unajua alikuwa na nini? Yaani unaanza mwenyewe kueleza mambo mengi, lakini ukishashika neno la nabii, that is all matters. Hiyo ndio yote katika yote. Wengi mmejivunia kuwa na nabii kama mimi, lakini nataka sasa mimi, hebu nijivunie kuwa na watoto wanaoshika maneno. Nataka sasa, nataka kuona hiyo inatendeka. Wangapi wanaahidi? Rudia tena hilo neno, wangapi wanaahidi? Kumbuka Petro naye alisema sitakukana hata tufani ije. Huku anasimama, nafikiri alikuwa amevaa mayenu kama hivi. Hata tufani ije sitakukana. Anawa Petro, Petro, kabla jogoo hajawika mara tatu, wewe hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Kidogo mnaanza kuja. Yule mtu alisema tusaidie kutokuamini. Hiyo ndo neno lako sahihi. Hilo ndo neno sahihi. Bwana nisaidie kutokuamini kwangu, kwa sababu kila mtu kuna dakika unapita, kuna kagiza kidogo, ila unasahau kwamba pale mpaka ulione giza, ina maana umeona kwa kutumia nini? Sasa wewe uliona giza kwa kutumia nini? Mwanga. Bila mwanga huwezi kuona, yani mpaka ufike mahali wewe uwe na macho yako vizuri, umeona, ina macho yako yametiwa nuru, ukaweza kuona hili ni giza, ila napita katikati yake, halinihusu. Mtapanda viwango. Nilisema hili neno, ila bado waliolishika ni wachache. Bado naona wengine mna struggle na mambo ya mwaka huu yanayoendelea. Mwambie mwenzako, hayo hayanihusu mimi. Mimi nashika neno la nabii na ninakwenda mbele. Natembea katika neno, natembea katika neno, natembea katika neno. Yeah, hallelujah. Yes, kabisa. Tembea katika neno. Kila mtu anapita saa ile unapoanza kuona imani yako inatindika. Kunakuwa na wavamizi. Na ndio maana leo nasema nakaza ulinzi, kwa sababu katika ule mlango ambao kile kinachoingia kuleta hofu, niangalie ule mlango ambao kile kitu cha kuleta hofu kinaingia katika maisha, biashara, chochote kile, ule mlango ndio nimekuja kukaza. Ina maana bawabu yake nimekuja kuikaza isifungukie tatizo la aina. Ngoja nimalizie hapa. Kila jambo lina Wangapi mmewahi kusikia hapa nikimwambia mtu utatoa sadaka ya ukombozi kwa ajili ya kufunga mlango uliokuwa umeachwa wazi? Wangapi wamewahi kusikia hilo neno? Yes. Ina maana unatoa kwamba umekombolewa na ushahidi wa kukombolewa kwako ni ile sadaka. Ili shetani asicheze na wewe, hii ni sadaka ya ukombozi kwa maana ya kwamba nakiri kuwa leo nimekombolewa kwa ushahidi huu hapa.
Naweka. Na ile sadaka ukishaiweka hivi pap madhabahuni, inafunga ule mlango na inakaza bawabu. Wangapi wanajua bawabu? Wangapi wanajua bawabu za mlango? Au wengine mnaita bawaba. Mimi natumia lugha ya Biblia imeandika bawabu. Unajua sisi watu wa dini bwana. Kaa nimalizie kidogo. Hallelujah. Unajua sasa nyinyi mmezoea bawaba. Sasa sisi tukisoma kwenye Biblia imeandika bawabu. Actually Yesu mwenyewe anasema bawabu. Lakini umenielewa? Tafsiri ni hiyo hiyo, ni sawa tuna Kinyiramba labda na Kimakonde. Lakini maana ni Sasa bawabu ni ile inayokuwa kwenye nini? Mlango. Ile bawabu unapofungua mlango ndio inasaidia kuruhusu ule mlango kugeuka ili wewe uweze kupita au chochote unachotaka kupitisha. Lakini bawabu, imagine unafungua funguo umefunguka. Kitasa kinataka kama kufunguka lakini kinagoma, eti nguvu inatoka kwenye nini? Hiyo ni issue nyingine. Ni zaidi ya corona. Ni issue nyingine kabisa. Yaani bawabu inazuia mpaka kitasa hakiwezi kufanyaje? Umewahi kuona hiyo? Sasa hii hapa ninayokaza mimi kwako. Yesu alisema mtu yeyote ambaye ni mwizi, au lugha ya Biblia mwivi, anayepita dirishani, hataki kupita wapi? Mlangoni. Huyu bawabu haiwezi kumfungukia. Lakini yule anayepita mlangoni, bawabu itamfungukia. Ina maana mlango maana yake ni neno. Yesu ni mlango wa kondoo na Yesu ni neno. Hapo mwanzo palikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu mwenyewe. So Yesu Kristo ni mlango, the door. Sasa Yesu anakaa pembeni, imagine, anaacha tu bawabu inafunguka. Kila takataka inafanyaje? Inaingia. Kwa hiyo leo amenituma kwako kuja kukaza bawabu ili ulinzi kwako uwe imara zaidi. Usifungukie kitu chochote. Kuanzia hapo, nataka nikuulize swali. Nikisha kaza huu ulinzi, bawabu ikakaza vizuri, usije ukaruhusu hofu ikafungua mlango. Yaani hii bawabu katika huu mlango, hata mtu akiweka akikoka moto hapo nje, ule wa kuni, si una moshi? Yaani hii bawabu leo nikikaza, yani hata ule moshi ndani ya uingii, unakuwa hapo nje tu. Hii bawabu ni ile ya wakati wa Daniel, Abednego na Meshach, kwamba mpaka wanatupiwa kwenye tanuri la moto, moto unawaachia tu, haushughuliki nao. Hii ndio bawabu itakavyokuwa inakaza. Ndio maana ya kukaza ulinzi. Hii bawabu inayokaza, huu ulinzi unaokaza, ndio ule ambao kina Daniel walipotupiwa kwenye Tunasema tundu la simba, eh? Simba walisema huyu best vipi tena? Maana amekuja kupiga piga story au nini? Sisi hatushughuliki naye bwana. Simba wale. Na Daniel ndivyo walivyowaona, wale ndivyo walivyowaona. Hawakuwa na shughuli naye. Kwa nini wale wengine walipotupiwa wao waliraruliwa? Wale waliotupiwa walikuwa wameacha milango yao wazi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nikikutamkia leo, utabeba haya maneno, utayashika. Maneno yatakuwa yako kazini. Sasa mimi nataka wanangu wote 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 watakaotii na kusikia hii sauti waweze kuwa salama. Sasa mimi nikishakutamkia, mlango utakuwa umekaza, bawabu imeshika, kitasa kimeshika. Wewe utatakiwa kulinda sana moyo wako kuliko kila kitu kingine. Sababu hilo jukumu la kulinda moyo ni la kwako. Sawa? Haya. Sasa nyosha mikono yako juu. Maneno ambayo nataka kuyaachilia ni maneno hayatoki kwenye kinywa tu cha mtu fulani, mwanadamu fulani. Ni maneno rahisi lakini yamejaa nguvu. Yamejaa uwepo wa Mungu, yamejaa mamlaka, authority. Tena ni ile mamlaka kuu. Kwa sasa muda uliotembea mpaka kufika tarehe ya leo na kuvua lile vazi lililochoka na ninalitupa mbali kabisa na wewe, na ninanyosha mkono wangu kukuvalisha vazi lenye ulinzi jipya. Lije juu yako wakati huu, lije juu yako popote ulipo, lije juu yako vazi hili, lije juu yako, ulivae saa hii. Onyesha ishara ya kuvaa, onyesha, fanya hivi, ishara ya kuvaa kote kote. Hii ni tendo la imani, ndiyo, kwa sababu hiki ni kitu kipya kabisa. Kwa maneno mengine, nimekupoteza kutoka kwa wale adui waliokariri vazi lako kwa miezi 6 iliyopita. Hili ni vazi jipya. Nyosha mikono yako juu. Na kwa sababu umevaa vazi jipya, utakapotoka hapa utaonekana mtu yule yule. Utakuwa ni mtu tofauti kabisa kabisa. Na kutamkia kukaza ulinzi juu yako kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo. Pokea ulinzi mkamilifu na uachilie juu yako sasa. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Na kaza bawabu zile katika ulimwengu wa roho. Kila mlango uwe umefungwa, adui asipate nafasi kuingia mahali popote ndani yako. Na achilia tena nguvu ya Mungu ya ulinzi mkamilifu. Na kaza ulinzi kwenye biashara yako, na kaza ulinzi kwenye kazi yako, na kaza ulinzi kwenye familia yako, na kaza ulinzi kwenye kazi yako na maisha yako binafsi, na kaza ulinzi kwenye njia yako unayoipitia kila siku, na kaza ulinzi kwenye nyumba yako, na kaza ulinzi kwenye mali yako. Kubwa kuliko zote, na kaza ulinzi kwenye mwili wako. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Imeshakuwa hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Ulinzi wa Mungu umekamilika juu yako sasa.